Ili kupata habari zetu kila siku, tafadhali bonyeza subscribe kisha alama ya kengele. Mbengo TV, we are the best.
Miaka 91.
91.
Yes, good news ni kwamba niko na babu mwenye umri wa miaka 91, amebakisha miaka 9 pekee awe na umri wa miaka 100. Babu, tunakuombea Mwenyezi Mungu akulinde ili uweze kufikisha umri wa miaka 100, uingie kwenye kitabu cha rekodi za kidunia.
Amina, amina.
Okay.
Nashukuru sana na mimi.
Okay.
Na
Asili yako ni mtu wa wapi?
mimi asili yangu hasa alikotoka baba yangu ni Kongo. Kongo Kalemie. Alikuja baba kuja kupigana vita ya Mwingereza akiwa peke yake. Basi walipomaliza vita ikawa yeye amerudi Usoke. Karudi Usoke kijijini pale. Basi akasema mimi sitaki kurudi Kongo, nakaa huku. Basi akakaa. Alipokaa akamtafuta mama. Alipomtafuta mama wakakubaliana. Alipokubaliana basi ndio nikazaliwa mimi sasa.
Okay.
Ndio chimbuko langu hasa.
Okay.
Unaona?
Sawa sawa.
Basi
Maisha yameendelea.
maisha yakazidi kuendelea.
Okay.
Basi baba akawa amefariki mwaka 62.
Okay.
Naona kabaki mama mpaka hivi yupo mzima.
Mama yupo.
Mama yupo.
Sasa kama wewe mzee una miaka 91, mama ana umri gani?
Ni mkubwa tu.
Okay.
Sasa niambie Mbengo, utafika hapo leo kwa kemiko zako za wazungu hizo?
I see. Nitapunguza.
Nenda kale nyongo nyingine. Kwa kila nyongo utafika.
Sawa. Hongera kwa kuwa na umri wa miaka 91, lakini pia hongera kwa umri wako huo wa miaka 91, lakini mpaka leo mama yako yupo hai. Hongera sana.
Asante.
Sasa babu, mimi bwana nina maswali machache tu ambayo nataka kukuuliza. Sisi wajukuu zako tumekuwa tukisikia hadithi tofauti tofauti za mambo ya kishirikina, mambo ya kichawi. Kwako wewe uchawi unaufahamu vipi?
Uchawi, mchawi anaweza kuingia ndani. Anaingia ndani, anasimama mlangoni. Akisimama mlangoni, anakusemesha wewe. Akikusemesha wewe, unainuka unafungua mlango. Umo mwenye usingizi, yeye anapita. Akipita, basi anakuuliza. Akikuuliza anakwambia mimi bwana nimeingia mwako humu. Nimeingia mwaka humu na kuja kukunywesha dawa wewe, au nakuja kuwanywesha dawa wa watoto pamoja na mke wako. Unaona? Basi wananyweshwa. Hasa wao wanaota kwamba ninaota ninakunywa maji, kumbe ananyweshwa kichawi.
Kwa hiyo unataka kuniambia mchawi anakuamsha usingizini, unaenda kumfungulia mndani na anaingia.
Unatoka kitandani wewe, anakutaja wewe mwenyewe kwa jina lako kwa utaalamu wake. Unainuka kitandani, unafungua mlango. Ukifungua mlango unamfungulia, anaingia. Basi akiingia sasa, yeye anakuwa ana dawa zake. Akiwa dawa zake, basi anakunywesha wewe, basi anamnywesha na mke wako na watoto wako. Basi akimaliza kuwanywesha hapo, yeye anaondoka anaenda. Sasa wewe unaota, unasema kwamba ninaota ninakunywa dawa, kumbe ulikuwa wewe amekuja kukuamsha wewe na kufungua mlango na kukunywesha dawa au kukuonyesha dawa wote. Baadaye unaanza kupata maumivu. Ukipata maumivu sana, basi unaenda kwa dokta wa kienyeji.
Kabla tujafika huko, kuna zile stori ambazo huwa tunasimuliwa kwamba mchawi yeye huwa ili aweze kusafiri kutoka sehemu moja hadi nyingine anatumia ungo. Lakini pia tulisimuliwa kwamba mchawi anaweza kuingia ndani ya nyumba yako kimazingira zingira fulani hivi, labda akapita kwenye kuta, akatumia tu uchawi wa aina yote kuingia kwenye nyumba yako. Kuna ukweli kwamba mchawi huwa anatumia ungo, lakini pia tunataka kujua ni kwa nini umesema mchawi anaweza akakuamsha umfungulie mlango. Je, zile hadithi za kwamba mchawi anaweza kuingia kupitia kwenye kona za nyumba, je, si hadithi za kweli au kipi ni ukweli ambacho nakifahamu wewe?
Aha. Yeye anakuja na dawa zake, anafika anapaka kwenye pembe ya nyumba, ukuta unapanuka. Kipanuka yeye anapita. Akipita basi yeye anakuja na anakunywesha huyo au anakupaka wewe. Naona? Basi wewe ulikuwa na akili nzuri, akili zako zinabadilika, unakuwa kama umenyeshwa pombe, unalewa. Unaona? Hasa kulewa kule kunazidi, mwisho nasema ngoja niende kwa dokta wa kienyeji
Kutibiwa.
kutibiwa. Unafika pale anakupa kipimo chake, anasema wewe umenyweshwa na dawa zilizochanganywa, zimechanganywa na bange, zimechanganywa na mifupa ya watu waliokufa, ili kusudi wewe na wewe uharibike, ili na wewe ufe kama hivi huyu aliyekufa. Anakupa huduma hapo dokta, basi unajisikia la, ni kweli mimi najisikia vibaya sana. Anakuuliza sasa hivi je? Sasa hivi najisikia mzima. Ndio njia za mchawi huwa ni hizo. Sio kusema kwamba mchawi atakuja hivi hivi macho kwa macho kama hivi, hakuna.
Sawa. Wewe babu, ushawahi kumuona mchawi live? Ulishawahi kuongea naye?
Niishi kuongea naye na kumkamata, wewe humu umekuja kufanya nini?
Kwa hiyo ushawahi kumkamata mchawi? Ilikuwaje mpaka ukamkamata?
Kwa maarifa yangu sasa, kupitia mizizi.
Ulimkamata mchawi? Tunasikia mchawi akikamatwa huwa anakuwa yuko mtupu, hajavaa nguo. Mchawi ambaye ulimkamata wewe alikuweje?
Mchawi yoyote hawezi akaja amevaa nguo, huwa anakuwa uchi. Ili kuja kukushambulia wewe ili usiweze kumwelewa. Lakini kwa mtaalamu atamuelewa tu kwamba huyu hana nguo na anakuja na vitu vyake. Anakuja na wembe wa kuweza kukuchanja wewe, ili kila wewe ukifanya hivi inashindikana tu kwa utaalamu wake. Lakini wewe ukiwa na macho, una macho mawili tu, huwezi kumuona. Kwa hiyo mpaka utumie na wewe njia ya kutafuta ili uweze kumuona. Atakuja na ungo, Anakuja na ungo moja kwa moja mpaka kwako, anakutaja kwa jina lako mpaka wewe unatoka nje bila kujua. Ndio maarifa ya mchawi ni hayo niyejua mimi.
Sawa. Mfano mimi nikitaka nimuone mchawi, ndio na uwezo wa kumuona mchawi, nini kitatakiwa kifanyike kwangu?
Ahao.
Lakini naongea tu, lakini siko serious mzee.
Ukitaka kumuona mchawi wewe, mpaka kwanza uchanje chale juu ya macho hapa, ila uwe una roho ya ujasiri. Lakini ukiwa na roho ya kuwa kama kuku kidogo tu kwe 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 kwe, utashindwa. Utashindwa babu, utashindwa. Mpaka uwe na roho ya kijasiri kabisa. Lakini kuna wengine wanasema Nimeshamuona, kumbe Bwana Masudi alipita hapa bila nguo. Mnaona bwana. Sasa hayo huwa hayatakiwi kupayuka payuka hovyo. Hiyo inakuwa ni siri yako wewe. Mfano unaweza kwenda sokoni, kuna wengine wanauza mavi ya mbuzi, wanasema karanga, wanakuuzia vitumbua, kumbe wanakuuzia mavi ya fisi hayo, lakini watasema ni kitumbua hiki, kumbe hayo ni mavi ya fisi unakula,
Kumbe kwa hiyo mzee wangu, hata kwenye jamii tunayoishi unaweza kukutana na muuza karanga, kumbe ni mavi ya mbuzi.
ni mavi ya mbuzi hayo.
Vitumbua kumbe ni mavi ya fisi.
Lakini wewe utasema kwamba hivi vitumbua vina mafuta, kumbe hapana. Yeye ametengeneza njia ya kuweza kuvuta watu na kuwalisha watu. Sasa akija Bwana Masudi anasema hebu tokeni hapa, hivi nyinyi mnafikiri mnakula vitumbua hivyo au hizi karanga? Ambia basi ngoja niwaonyeshe. Basi anawaonyesha, anaweka kwenye kiganja hivi tayari, nageuka ni mavi ya mbuzi au mavi ya fisi.
Na kuna stori zingine tumeshawahi kuzisikia. Popo Bawa. Jamani, Popo Bawa anatembea na wake za watu, Popo Bawa, unaona? Ni stori za kufikirika kwamba aidha labda kuna mtu anaitwa Popo Bawa mshirikina ambaye ana uwezo wa kutembea na mwanamke yoyote bila kukutana naye ana kwa ana. Sasa nina swali hili hapa babu. Ni ukweli kwamba mchawi anaweza akaingia ndani kwako akafanya mapenzi na mke wako bila wewe kujua na bila wewe mwanamke kujua?
Anaingia ndani mule, anakuweka wewe pembeni, wewe hujui, uko chini. Basi yeye yuko kitandani, anakutana naye pale, shida yake iliyemleta, anasema kwamba huyu si mke wa Hussein mzuri sana huyu. Basi anakutana naye, akisha shirikiana naye, basi anaondoka yeye anakwenda. Sasa yeye huyu mwanamke atakuwa anaota kwamba ninakutana na mwanaume. Kwa sababu si hana kinga yoyote.
Kwa hiyo mwanamke anahisi anaota, kumbe ni ukweli anafanyika.
Anahisi, anaota kwamba mimi ninashirikiana na mwanaume, kumbe ndio amekuja kichawi kuja kumkuta pale amelala. Unaona babu?
Lakini nyinyi enzi zenu, ili kudhibiti hayo mambo, huwa kuna kinga ambazo wanakuwa wanatumia ili ashindwe kufanya.
Kuna miti zinachimbwa, miti hizo zinachimbwa uchi, na kuchimba mizizi hizo anaanzia kuupa mgongo huo mti, sio kuutizama hivi, anaupa mgongo, anaanza kuchimba huko, anakwenda reverse hivi, yani kwa Kinyamwezi kinsengele nyuma, kwa chenu, yani kinyume nyume, ili awe hata kama akifanya hivi asionekane.
Kinyume nyume.
Ndio hivyo babu, hawazichimbaga amezitizama, anageuka anaanza kuchimba huko, basi anakwenda reverse.
Sawa. Kwa umri wako wa miaka 91 ambayo Mungu amekubariki kuishi duniani, unaoneje kipindi cha zamani na kipindi hiki cha sasa? Ni kipindi kipi ambacho uchawi ulikuwa umeshamiri sana au upo sana uchawi? Je, kipindi chenu kilikuwa kina uchawi mwingi ama ni kipindi hiki?
Sasa hivi uchawi umezidi. Zamani ilikuwa mpaka kwa sababu sana, lakini sasa hivi babu umekuwa uchawi wa Kiarabu. Sio wanasema kwamba huyu ni nani, huyu ni John, yeye yuko studio. Sasa huyu mbona ana sifa sana huyu? Basi huyu
Tumfanyie kitu.
ngoja tumfanyizie akili. Wanakufanyia akili wewe, basi wanaandika maandishi yale. Wakiandika maandishi yale yanaenda kutupiwa jalalani, Inaenda kutupiwa bwawani kwenye maji yasiyenyweka na watu, ili kusudi wewe sifa yako iharibike.
Na inaharibika kweli.
Na inaharibika kweli. Bwana, ulikuwa unaandika Kiingereza unaweza kuandika kama sijui Kilatini, sijui Kikinani, mbona sasa anapokuja mkurugenzi wako anakuta wewe umeandika, mbona umeandika maandishi tofauti? Ambia mkuu, mbona ambia haya maandishi sio mazuri bwana, umekuwaje siku hizi wewe? Kumbe wamekwisha kumbadilisha, asiandike maandishi mazuri yawe maandishi mabaya, basi sifa yako wewe inarudi nyuma, na ulikuwa una sifa, sifa yako inaharibika. Sasa mpaka umuone Dokta Riziki akuchanje shale hizi nne, usoni, nyuma ya mgongo na humu mbavuni. Basi nenda sasa, tuona sasa hivi dokta mambo yangu ni mazuri. Kwa uchawi wa sasa babu. Zamani ulikuwa mpaka kwa sababu, lakini hivi sasa hivi umezidi uchawi wa Kiarabu.
Sawa. Pengine kuna mtazamaji ambaye anaitazama video hii anagundua kwamba babu ana madini mengi sana na anaonekana anafahamu zaidi mambo ya kichawi, mambo ya kishirikina, lakini tumemwacha njia panda, bado anajiuliza maswali. Je, huyu babu ni nani? Na kwa nini anafahamu mambo mengi ya kishirikina, mambo ya kichawi?
Aha, kwa sababu yeye si alizoea katika shughuli hizo.
Uliza jina.
Jina.
Jina la kwako kwamba huyu babu ni nani?
Aha, unasema tu kwamba huyu ni Babu Rashidi,
Yes. Sasa Babu Rashid kwa nini amekuwa akifahamu mambo mengi ya kishirikina? Je, ni nani? Kwenye ulimwengu huo ni nani? Babu Rashid ni nani?
ni mtaalamu
Wewe ni mtaalamu.
wa mizizi, kuzibadilisha mizizi, kubadilisha mizizi na maandishi, sehemu hizi mbili ninavyofahamu mimi babu.
Sawa. Nilikuwa naongea na Dr. Riziki akasema leo umekuwa ukija hapa mara nyingi lakini hujawahi kumuona mzee wetu ambaye yeye ndiye Concord. Yaani sisi tunafanya hizi shughuli lakini yeye ndio Concord, yeye yuko juu hadi ya mzee Masudi. Yaani mzee yuko vizuri. Mzee hongera, nimesikia uko vizuri sana.
Yani ni kujitahidi tu babu, kujikakamua, kugombana na wachawi. Basi Mungu naye anakuwa anaweka baraka yake.
Kwa hiyo babu, utanisamee kwa hili swali.
Sio hukuharibu, si unataka ufahamu. Bwana.
Sawa. Umeshawahi kuwa mchawi?
Mimi sio mchawi, ila huwa nawaona tu.
Okay, kwa hiyo ni mganga wa kienyeji ambaye umebobea.
Ni mganga wa jadi, kufuatana hao majadi walinijia, hao wenye nguo nyeusi na mikuki zao, basi wakawa wamenielekeza utakuwa unaponyesha watu kwa njia hii, kwa njia hii, kwa njia hii. Mpaka hivi sasa nashukuru alhamdulillah. Babu.
Sawa. Babu, nina swali hili ambalo linatutesa sana vijana. Wazee wa zamani mlikuwa mna uwezo wa kuoa wanawake 6 mpaka 7, 4, 3 mnaoa vizuri. Lakini babu, kipindi hiki wanawake wawili tu ni shida. Nguvu za kiume zimekuwa zinakimbia sana. Babu, shida ni nini unavyoona wewe?
Aha. Kwa sababu nyinyi vijana wa siku hizi mmekuwa wagalalizi, maongezi na wazee hamtaki. Bwana, mnasema tu sisi ndio tunajua, mimi nimeshapitwa na wakati.
Okay.
Mpitwa na wakati mimi, wewe nimekuzaa mpaka umekuwa.
Utumiaji wa dawa za mizizi nyinyi hamtaki. Mnapenda kutumia kukaa tu hivi hivi, au wanasema bwana vidonge vipo. Kumbe zipo mizizi. Zipo mizizi, unatumia mkwaju. Unatumia mkwaju, unatumia, kuna mtu mmoja unasema kambola mbola. Mzee anakajua.
Kwa hiyo kumbe kuna mitishamba ambayo ipo kwa ajili ya kujiimarisha. Na nyinyi enzi zenu mlikuwa mnatumia.
Ndio ilikuwa namna hiyo, sio hivi nyinyi siku hizi mara shindano mara vidonge. Ni mizizi sinakaa kwenye kichuguu.
Okay.
Ndio hivyo babu. Ndio hizo mizizi tu.
Okay.
Mnatumia kuchanja, mnatumia kunywa.
Okay.
Hata kama uwe na wanawake wanane watakuelewa tu.
Okay.
Lakini sio nyinyi vijana wa siku hizi, kila huyu anasikia hii hii hii, hamfuati fuati.
Tumejitenga na wazee.
Hamna basi mnasema sisi ndio tumeshajua.
Sawa, una neno gani la kumwambia Dr. Riziki ambaye ni kijana wako na amekuwa akifanya kazi ya kusaidia watu, anawatibu watu kwa kutumia mitishamba, anawatibu kiasili, lakini pia amekuwa akitibu watu ambao wana matatizo na changamoto mbalimbali za kishirikina. Dr. Riziki amekuwa akifanya hiyo kazi ya kuwatibu. Wewe ambaye ni mzee wake ambaye Dr. Riziki kwako ni mdogo kiumri na ni mdogo pia kiutaalamu. Si ni sawa Dr. Riziki? Sawa. Una lipi la kumwambia kijana wako ambaye ni Dr. Riziki?
Mimi ninamuombea tu azidi kuendelea na kazi hii ndiyo kwenda kuifanya mimi, basi na yeye azidi kuimarisha tu. Bwana, sina mengine zaidi ya hapo babu.
Sawa. Dr. Riziki ametuambia utakuwepo hapa kwa muda,
Kwani
umejitolea.
aliniita yeye kwamba baba njoo ujue pale nipo.
Okay. Okay.
Na mimi vizuri baba.
Okay.
Nipo babu, mtanikuta.
Kwa hiyo tutakuona unasaidia pia kutatua changamoto za watu mbalimbali. Una lipi la kuambia watu ambao wanakutazama muda huu, pengine wana changamoto 1 2 3, una lipi la kuambia?
Mimi la kuambia wao tu wajitahidi na matibabu tu. Wajitahidi na matibabu, basi tutazidi kuendelea nao.
Mtazamaji wa Mbengo TV, huyu ni babu wa miaka 90. Mwanzo kabisa nikwambia sitakuambia nimekutana naye wapi, lakini ukweli ni kwamba amekuja kwa Dr. Riziki. Amekuja kuungana na Dr. Riziki kutibu watu ambao wana changamoto mbili tatu. Ni mzee ambaye anafahamu mambo mengi sana, mambo ya shirki, lakini pia na matatizo mbalimbali anayafahamu. Ikumbukwe ana miaka 91, lakini stili mpaka leo mama yake mzazi yuko hai. Pia kuna jina ambalo amekuwa akilitaja Dr. Riziki kwamba unaitwa Anziruni. Anziruni, unaweza ukatolea ufafanuzi labda?
Yani jina la Nzuruni, kuna jini wangu anaitwa Nzuruni.
Okay.
Sasa kwa kuwa watu wengi sasa wamesha nizoea, wananiita mimi Nzuruni, mimi nakubali tu kwa sababu huyo jini ni wa kwangu.
Kwa hiyo babu una jini umemweka wapi?
Yuko kwao huko ujinini.
Okay.
Yuko kwao ujinini kule. Basi ndio wengi sana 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 kwa kule nyumbani Tabora wanamjua Nzuruni.
Okay. Kwa hiyo jamani, watazamaji, babu jina lake lingine ambalo unaweza ukalitumia ni Anziruni. Kwa hiyo tukuite babu Anziruni au tuite Anziruni pekee?
Maarufu Anzuruni.
Okay, Anziruni. Okay.
Bwana.
Sawa. Mtazamaji, nilikuwa na mzee wetu Anziruni kama ambavyo ameweza kutuambia. Mzee, tunashukuru sana.
Hata mimi ninashukuru alhamdulillahi rabbil alamin kwa ajili ya Bwana Masudi na mtoto wetu Riziki.
Asante.
Bwana pamoja na wewe vile vile.
Asante sana.
Bwana.